Yes, bana, karibu sana na nimekujuza, nimekuibia kidogo, nitakuwa na Janeth Kahembe na tayari yu nami hapa ndani ili kuhakikisha basi tunakamilisha mazungumzo yangu mimi naye Janeth Kahembe. Kwanza kabisa karibu sana kwenye Revival Time, lakini pili, nilikuwa na mambo kadhaa natamani sana kujua kutoka kwako, hasa kuhusiana na album yako ya Yesu Hanyamazi, albamu ambayo imetoka muda sio mrefu na ndiyo albamu yako ya mwisho. So far matokeo ya albamu yake ya albamu yako hii yanasemaje huko katika platform tofauti, katika mapokeo ya watu na kwa ujumla wake ni albamu ambayo imefanya nini? Lakini pia ninaomba tu niibie kidogo, ni kazi gani ambayo watu wameipenda sana?
Namshukuru Mungu kwa kweli. Hii albamu niliachia 2020, lakini namshukuru Mungu naona inafanya vizuri. Mapokeo yamekuwa ni mazuri kwa kweli.
Naam, sawa. Kwa hiyo unadhani tunaweza tukaachia albamu nyingine? Yaani wewe kama Janeth Kahembe unaweza ukaachia albamu nyingine kwa sasa?
Nimeshaanza na tayari na nyimbo 3 sasa hivi. Ukiwepo wimbo wa Mfalme, Unaweza, na sasa hivi natoa wimbo mwingine mpya kabisa unasema Baba Yangu.
Katika albamu yako toka ilivyotoka ilikuwa na vibao vingi sana. Umegundua wimbo gani ambao uliwagusa watu wengi?
Wimbo uliowagusa sana watu wengi ni Yesu Hanyamazi, pia na Nguvu ya Maombi kwenye ile albamu ya kwanza ya.
Tuzungumzie mambo ambayo yapo katika muziki wa Injili, yeah? Kuna mambo mengi sana yapo huku nje kwa watu ambao hawapo ndani ya muziki wa Injili. Anasema kuhusiana na muziki wa Injili. Wewe upo ndani ya muziki wa Injili. Vitu gani ambavyo hukuwa unavifikiria wakati uko nje, sasa hivi unavikuta kama vinakushangaza hivi kuhusiana na muziki wa Injili? Janeth Kahembe.
Kwa kweli mziki wa Injili una changamoto nyingi. Kwanza naweza nikasema labda soko lake, namna ya kuwafikia walengwa. Unaweza kukuta kuna waimbaji wengi tunawaita waimbaji wadogo au tuseme wanaoanza, lakini unakuta mtu anakaa karibu miaka 10 bado nafasi ya kutoka inakuwa ngumu. Na sio kwamba anaimba vibaya. Yaani unakuta ana nyimbo nzuri lakini anapata changamoto hasa kwenye hizi media. Si zote zinazokuwa na yale mapokeo sana ya kupiga zile nyimbo, na sisi kama waimbaji bila kupata sapoti ya media, yani ukiimba wimbo hata uwe mzuri kiasi gani ukikaa nao ndani utabaki tu unaupiga pale ndani kwako. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa niloiona, yani kwamba unakuta kuna yani baadhi ya media yani hawatupi bali na media ndo wanaotusaidia. Ya wanakuwa wazito. Japo sio zote, kuna zingine kwa kweli namshukuru Mungu. Ya wanasaidia sana, ikiwemo hata Kiss FM kwa kweli nyimbo zangu mmezipiga sana, na hata redio nyingi sitaki kutaja, maana ukitaja zile zote walizopokea maana yake utakuwa umeshataja ambazo ni wazito. Ya, ni kweli. Ya, hiyo ni kweli.
Msikilizaji wa Revival Time amesema bana, mbona toka wakati wa album mpaka sasa hujaachia video tena? Yeah, maana uliachia kazi na Rebecca Magaba hamkutoa video lakini pia umeachia kazi hii ya Unaweza pia na yenyewe haujatoa video. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana na mimi nikasema yes, nimekukamata hapa. Hebu tuambie kwa nini hili jambo limetokea na nini sasa mwendelezo baada ya kazi yako ya mwisho hii ya Unaweza.
Ya, ni kweli. Na hata kuna huu wimbo mpya huu wa Baba Yangu sijauweka YouTube kwa sababu nataka nitoe video kabisa. Ni kweli ni muda mrefu ya toka nitoe 2020 sikutoa video nyingine, maana ile nilitoa kama albamu yote niliweka YouTube. Lakini kama unavyojua katika uimbaji changamoto ni nyingi, saa nyingine za kifedha na nini, na pia sisi ni waimbaji lakini bado tuna maisha yanatutegemea na nini. Kwa hiyo na mimi huwa napenda kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo nilikuwa najipanga kwanza ili nikija kuandaa kazi nyingine iwe ni kazi nzuri. Kwa hiyo ndo maana imenichukua muda, lakini kwa sasa hivi nawaahidi wasikilizaji wangu na mashabiki wangu wote, niko sasa hivi location natengeneza hizo nyimbo zangu hizi. Sasa hivi natengeneza hizo nyimbo zangu hizo tatu, huo Mfalme, Unaweza pamoja na huu mpya wa Baba Yangu, na wataendelea kupata nyimbo nyingi. Kwa sasa hivi namshukuru Mungu kwamba nimeweka mambo sawa.
Kazi zako mbili za mwisho ni kazi yako wewe pamoja na Rebecca Magaba, lakini pia kazi yako ya Unaweza ni kazi yako nyingine ambayo ndio ya mwisho kuitoa, almost kama mwaka umepita.
Watu wanauliza ndo ulikuwa ni msimu wa wewe kufanya collabo sasa umalize hapo useme nirudi tena kufanya mwenyewe au ikoje? Kwa sababu kazi zako mbili za mwisho zote umeshirikiana na watu. Sababu ni ipi? Lakini pia mwendelezo wa hizi collabo ni upi sasa kwenye career yako kwa ujumla?
Yaani kweli nili baada ya kufanya ile albamu ya kwanza peke yangu, nyimbo zote niliamua sasa nifanye kolabo pia. Unajua unavyofanya kolabo pia inakusaidia, utajifunza mengi pia, hivyo ni nzuri inakusaidia. Kwa hiyo niliamua kufanya kolabo, nikawa nimefanya hizo nyimbo mbili. Tena malengo ilikuwa tufanye wimbo mmoja tu unaweza, lakini pia baadaye tukajikuta tumeshafanya hizo nyimbo mbili. Yeah. Lakini baada ya hapo sasa hivi nafanya mwenyewe, na hata wimbo wa baba yangu nimefanya peke yangu.
Sawa, tuzungumzie wimbo wako mpya ambao pengine leo ndio tunataka tuzungumzie pia kidogo, ambao unasema umetuletea kama zawadi na sisi tunaupokea kwa mikono miwili. Ni wimbo ambao umesema unakuja kama official audio. Let's talk about the project kwa ujumla, alafu pia tuzungumzie na video inatarajiwa kutoka lini. Watu wanapenda kutazama sana siku hizi kuliko kusikiliza. Janeth.
Ya video yake sasa hivi tayari nimeshaanza kuongea na director na tuko kwenye mipango. Ni kazi ambayo nadhani haitachukua muda mrefu, tunamuomba Mungu kwa sababu unajua hupushi kazi itoke vibaya. Lakini tayari tumeshaanza taratibu, tumeshaanza kuandaa mavazi nini kila kitu. Nadhani Mungu akipenda mwezi wa 8 tuna shoot. Kwa hiyo baadaye hapo ni kazi ya director, siwezi kusema atamaliza lini, maana pia napenda kumpa muda afanye kazi nzuri. Na pia umeniuliza kwa nini nafikiria ni muda sahihi wa kuachia wimbo, na pia imekuwa nimesha rekodi nyimbo mbili na zimefanya vizuri, watu wengi wanapenda hata wimbo wa Mfalme, lakini nimeona nianze na huu. Ni kutokana pia na message ya wimbo. Huo wimbo wa baba yangu kwanza ni wimbo niliupata, nilikuwa kwenye maombi siku hiyo, nikasikia tu naguswa kuimba wimbo, hiyo message inanijia, na ikawa kila nikienda maombi yale asubuhi ya Morning Glory message inanijia. Ni wimbo ambao unazungumzia maisha kwa ujumla, dunia, mambo tunayopitia. Yani ni wimbo kama wa toba una kwa Mungu, kwamba tunaangalia maisha tunayopitia. Mungu mwanzoni alivyotuumba wanadamu, alituumba akatuweka bustani ya Eden, lakini kwa ajili ya dhambi zetu tukajikuta mpaka tumefukuzwa bustani ya Eden. Sasa hivi mambo ni mengi, magonjwa yanatokea mara kwa mara, magonjwa sio na tiba na nini. Kwa hiyo ni wimbo nikajikuta kwanza ni muda sahihi, unajua unaangalia na mambo mnayopitia, hali ya uchumi na nini, nikaona nianze na huu, alafu baada ya muda mfupi, sasa hivi sitakuwa nakaa sana, unaachia tu wimbo kama miezi miwili mitatu, unaachia mwingine. Namuomba Mungu anisaidie nisinyamaze tena muda mrefu kama ilivyokuwa mwanzo.
Sawa, na production yake kwa ujumla, mambo ya mixing, mastering yamefanyika wapi kwenye hii kazi yako?
Nimerekodia pale pale kwa audio, nimerekodia pale pale Lucky Record ya sa video nachelea kusema kwa sababu ndo bado naangalia ma producer, naangalia ma director, naweza nikapata idea mpya. Kwa hiyo video niache, kisha toka ndo vizuri kutajia nafanyia wapi. Ya mwingine unaweza kumwambia afu ikawa kwa nini ijawa mimi. Yeah, ni vizuri kisha toka ndo tuseme.
Kwa hiyo wimbo huu ndo utakuwa ni wimbo ambao utapatikana pia kwenye album mpya.
Yeah, hiyo albamu mpya. Unaweza na Mfalme uko albamu ya pili. Yeah, na hiyo albamu ya pili itaitwa Mfalme. Yeah, ni Mfalme kwa kweli. Mfalme.
Naam, sawa. Janeth Kahembe bana, kuna mtu mmoja aliwahi kushare na mimi akawa ananiambia kwamba bana namtafuta sana mitandaoni simpati, yeah? Yeye alikuwa anaenda ana search Janeth Kahembe, yani anajua ni Kaembe, yani unajua Kaembe kale, tukaelekezana kidogo na nini, nadhani alinielewa kwamba ni Janeth Kahe. Hebu iseme vizuri huko mitandaoni unapatikana vipi?
Yeah, ni kweli. Mimi napatikana mitandao yote ya kijamii, niko YouTube, ya anaweza akanipata Facebook, niko mitandao Instagram, niko hizi TikTok, zote mitandao yote ya kijamii, yani yote napatikana, na natumia jina la Janeth Kahembe pale kwenye sasa yani ni K A H E M B E, yani ni Kahembe, so Kaembe, yani so Kaembe kadogo ni he.
Ya, na majina hayo hayo akiingiza ananipata.
Na imependeza kuwa na wewe hapa na muda wetu naona unaendelea kukimbia kweli kweli. Cha mwisho kabisa ambacho nataka kushare na mashabiki na marafiki na wadau wa Revival Time.
Wanaweza wakanipata kwa namba za simu. Namba zangu za simu ni 0784 74 63 75. Namba hizo unaweza ukanipata kwa WhatsApp, message za kawaida au kupiga kwa masuala ya kihuduma tu.
Naam, mimi ni kushukuru sana na nikutakie wakati bora na huduma njema kabisa, na Mungu akutunze.
Amina. Asante sana na wewe, nikutakie kazi njema. Oh, Baba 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 Baba. Oh, Baba Baba yangu we. Oh, Baba yangu we. Wewe ni baba yangu. Baba. Mimi ni mwanao, nawe ni baba yangu we. Ni mwanao, nawe ni baba yangu we. Tuzungumze baba na mwanae Tuzungumze baba na mwanae Tuzungumze baba na mwanae Tuzungumze baba na mwanae. Baba, nataka niseme nawe baba, nataka niseme nawe niseme nawe. Baba ulituumba kwa mfano wako Edeni ukatuweka ukatupa vyote, kwa dhambi zetu tukajilaani. Ona sasa tunateseka maisha yamekuwa magumu kwa jasho tunakula baba kazi ni nyingi baba mshahara ni kidogo, tunafanya biashara faida tuioni baba